Mheshimiwa Spika, naomba sasa swali langu namba 609 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli hapo awali jimbo la Segerea lilikuwa na changamoto ya kukatika kwa umeme kutokana na kuzidiwa kwa kituo cha kupooza umeme cha Gongo la Mboto ambapo kuna transformer ya MVA 50. Kwa sasa hali imeimarika baada ya baadhi ya wateja kuhamishiwa kwenye njia ya umeme kutokea kituo cha kupoza umeme cha Kipawa na kwa sasa wanapata umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Kipawa. Ili kuendelea kuimarisha zaidi upatikanaji wa umeme Segerea, serikali kupitia TANESCO inatekeleza miradi ya upanuzi wa kituo cha kupoza umeme cha Gongo la Mboto ambapo tunaweka transformer kubwa ya MVA 120 na ujenzi wa njia mpya ya kusafirisha umeme kutoka kituo cha kupoza umeme cha Ubungo mpaka Tabata ili wateja wengine wapate umeme kutoka Ubungo ambapo kuna transformer kubwa ya MVA 120. Miradi hii itasaidia upatikanaji wa umeme wa uhakika katika jimbo la Segerea. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kamoli.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, pamoja na kwamba kwa sasa wameweza kuboresha na umeme upo kwa kila siku, lakini je, serikali ina mpango gani kwa wale watu ambao wameunguliwa vitu vyao wakati umeme unazimika na kukatika, na serikali ina mpango gani kwa watu ambao sasa hivi umeme unaporudi ghafla nyumba zao zinaungua?
Kwanza tungependa kuwasihi wananchi kuweka kwenye vifaa vya umeme vifaa vya kuzuia ama kupunguza nguvu ya umeme, kwa sababu wote tunafahamu umeme ukikatika ukirudi kwa kasi unaweza kuwa na madhara. Kwa hiyo tunaendelea kuwasisitiza kuchukua hatua kwa kuweka vifaa ambavyo vinazuia au vinapunguza nguvu ya umeme. Lakini kwa wale ambao wanapata madhara makubwa kama kuunguliwa nyumba na mengineyo, kama inathibitika kwamba tatizo hilo ni kutokana na hitilafu ambazo zimesababishwa na sisi au TANESCO, basi waga tunachukua hatua kupitia EWURA na sisi na kupitia taratibu ambazo zimewekwa ili waweze kupata fidia.
Mheshimiwa Kakoso.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwanza nitoe nafasi ya kuishukuru serikali kwa kuleta miundombinu ya umeme wa REA kwenye maeneo yote ikiwemo wilaya Tanganyika eneo la Mishamo. Tatizo lililopo Mishamo, hakuna upelekaji wa umeme kwenye maeneo muhimu ya vijijini, hasa kwenye eneo la kituo cha afya na eneo la soko Mishamo. Ni lini mtapeleka nguzo za umeme kwenye maeneo hayo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali zuri. Ni mkakati wa serikali kuhakikisha umeme unaenda kwenye kila kijiji na miradi inaendelea kuhakikisha tunamalizia vijiji vichache ambavyo vimebakia. Kwa miradi ambayo ya vitongoji ambayo inabidi umeme uendelee kwenda kufika kwenye vitongoji, tayari tumeanza na miradi ya vitongoji 15 na tutaendelea na miradi mingine inayokuja ikiwemo vitongoji 4,000 kwa mwaka wa fedha unaokuja, na tutaendelea mpaka kumaliza vitongoji 20,000 ambavyo tumeviweka kwenye mpango kulingana na upatikanaji wa fedha. Maeneo ya vituo vya afya pamoja na taasisi zingine katika eneo hili la Mishamo na lenyewe litaendelea kupelekewa umeme kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza naishukuru sana serikali kwa kutuletea umeme katika wilaya yetu ya Namtumbo, na wananchi walihamasika sana kuunganisha umeme, lakini pia kuweka viwanda vidogo. Hivyo imepelekea kwamba kuonekana umeme ni mdogo, hauwezi kufikia viwango vya kuzalisha kwenye viwanda tulivyoviweka Namtumbo. Je, serikali inaweza sasa kutuongezea nguvu ya umeme kwa maana ya kuongeza transformer katika maeneo yenye upungufu wa umeme?
Nimshukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa mbunge na nimpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya pale Namtumbo. Natambua wananchi wa wilaya ya Namtumbo ni wananchi wachapakazi sana na wanajihusisha sana na kilimo. Kwa hiyo wameanzisha viwanda vidogo vingi sana kwa ajili ya kuongeza thamani katika mazao yao. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, mradi wa REA ulikuwa unalenga kupeleka vijijini na kwenye kila kijiji ulikuwa una idadi ambayo kidogo iko ndogo kwenye umeme ule wa three phase. Nimhakikishie kwa sasa tunayo mikakati ya kuendelea kuongeza nguvu za umeme kwenye vijiji na wilaya ya Namtumbo tutaiangalia kwa jicho la kipekee. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.